Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Wete ndugu Rashid Hadid Rashid mara ya ufanyaji wa usafi katika maeneo ya mji huo, ikiwa ni shamra shamra ya wiki ya vijana duniani. Amesema usafi ni jambo la muhimu kwa kila mtu katika kujiepusha na maradhi mbalimbali yanayotokana na uchafu ikiwemo kipindupindu. Hivyo amewataka vijana hao kushirikiana katika kudumisha usafi katika maeneo yao.
Usafi ni muhimu katika maisha ya binadamu. Bila ya usafi na mnaona kwamba mambo yetu yanakwenda si vizuri. Tukikosa kufanya usafi, hali ya afya zetu unaziona zinavyobadilika. Tukikosa usafi, hali ya mazingira yetu tunaona yanavyoharibika. Sasa naombeni vijana tuzidishe ari hii ya kuona kwamba usafi tunaudumisha katika wilaya yetu, hasa katika maeneo yetu ambapo tunamoishi.
Pia mkuu huyo wa wilaya amewataka wananchi na wafanyabiashara wa wilaya hiyo kushiriki katika siku za usafi zilizowekwa, na amesema atahakikisha kwa kila mfanyabiashara aliyokuwa hatoshiriki katika usafi kuchukuliwa hatua za kisheria, sambamba na kulitaka baraza la mji kutokutoa vibali vya ujenzi kiholela na kulitaka baraza hilo kusimamia masuala ya ujenzi pamoja na kuhakikisha kila mtu anapojenga anachimba karo kwa kuweza kudhibiti uchafu wa mazingira unaotokana na maji machafu.
Kwamba tusimamie tuone kwamba kila anayejenga anachimba karo. Bila ya karo mtu asijenge.
Mapema mratibu wa vijana wilaya Wete ndugu Sharifu Kombodadi amewataka vijana hao kuwa tayari kwa kujitolea katika kujenga nchi yao.
Tumekusanyika kutimiza yale malengo miongoni mwa malengo ya Baraza la Vijana. Tunapaswa tujitolee, tujitolee. Endapo tutajitolea ndio ambapo tutaonekana umuhimu wetu. Endapo tutajitolea ndio ambapo tutajulikana kwamba hawa watu wanaweza kufanya kazi. Endapo tutajitolea ndio tutatengeza fursa tofauti.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.